Dada Flora, kuna kitu nimefikiria dada yangu. Unajua nilikuwa natembea, nikasema sasa natembea naenda wapi? Mjomba ana mali nyingi na mjomba anaweza kutusaidia sisi kama familia tukaweza kufanya kazi hapa na tukapata pesa nzuri tu. Dada Flora, najua umefanya kazi katika kampuni ya mjomba kwa muda mrefu. Hebu jaribu kuzungumza na mjomba anipatie mimi ajira. Unaweza kunisaidia kuongea na dada Sara kwa sababu yeye ndo amepewa mamlaka ya hapa, ama basi kaka Marco, kwa sababu najua mimi pia hawapatani na mimi tokea nilipoamua kwa upande wa mama. Sijui leo Rosie umeamka na mashetani gani? Jinsi ambavyo wewe hupendi kufanya kazi katika hii kampuni ya mjomba, leo umekuja kabisa unataka kazi hapa. Ngoja nikwambie. Sasa hivi kama unavyojua dada Sara yuko hospitalini. Anamsubiria mtoto wake aweze kukomaa mapafu ndipo aweze kurejea nyumbani. Siwezi kumpelekea swala la wewe kutaka kufanya kazi hapa kwa sasa. Na kaka Marco kama unavyomjua, hawezi kufanya uamuzi peke yake bila kumshirikisha dada Sara. Kwa hiyo njia pekee ambayo mimi naiona ni kwamba subiri. Dada Sara mtoto wake atakapopata nguvu na kurejea nyumbani, tunaweza sasa tukamwambia. Lakini pia dada, nilichokiwaza ni kwamba nitakuwa nakusaidia. Hebu angalia namna unavyoteseka mwenyewe. Mama yetu ni kupiga kelele tu, ni kupiga kelele ndio kazi aliyokuwa nayo. Lakini tukishirikiana kwa pamoja, tunaweza tukafanya mambo makubwa pale nyumbani. Hata sisi maisha ya baadaye tukawa na kibanda chetu. Maisha ya nyumba za kupanga. Kuna siku tutakuwa hatuna hiyo hela ya kulipa kodi. Na tutakutegemea dada Flora mpaka lini? Ndio maana nimepitia hapa. Basi hata uweze kufanya 1 2 3 nikapata kazi yoyote hapa. Hapo ni kweli mdogo wangu umeongea kama mtu mzima. Ni kweli kuna siku tutashindwa kulipa kodi. Ina maana tutarudi tena kwa mjomba. Mdogo wangu, katika siku ambayo nimeongea na wewe nikafurahi ni leo. Hii akili ungekuwa nayo siku zote, nadhani tungekuwa tumefika mbali sana. Lakini bado hatujachelewa. Tunaweza tukafanya mambo makubwa tu kwa kushirikiana. Kwa hiyo mdogo wangu, mimi nafurahi sana sana zaidi ya sana kwa wewe kuweza kufikiria hata hayo uliyoyafikiria. Sawa dada, mimi nilikuwa napita hapa karibu na ofisi, mawazo yakanijia, nikasema ngoja nitembelee hapa niweze kukwambia. Kwa sababu mimi nimechoka. Kwa kweli kupigishana kelele na mama, nimechoka, nimechoka kabisa. Annabel, nimekupigia ili niweze kukwambia, kumbe unanizunguka kule kwa Joseph. Unaenda kwa Joseph, mmeahidiana kwamba mtapeana vitu. Sijui umepewa mapesa mangapi. Hata hujamwambia Joseph aweze kunikumbuka mimi. Ina maana mimi si ndo nilikuwa nakaa na Joseph na nilikuwa nalea watoto wake. Mtu wa kwanza angeweza kumlipa pesa ni mimi na sio wewe. Tunajua wewe ulikuwa upendi kukaa karibu na Joseph na kumsaidia watoto wake. Ulikuwa tu umeshikamana na familia yako. Lakini leo unaenda kupokea pesa ambazo mimi nilizifanyia kazi.
Hivi unajua wewe ni mtu wa ajabu sana. Ni pesa gani hizo ambazo mimi nimepokea? Eh? Ni nani huyo mbea namna hiyo amekupa hizo habari? Mimi nimeenda kwa Joseph kwenda kumsalimia Joseph. Na hata kama akiamua kunipa kitu chochote, wewe kwani inakuhusu nini? Mimi najua alikuita ukakae pale kwake uanze kumsaidia watoto. Si wewe ulienda kwa sababu ulikuwa una mahali pa kukaa. Hivi Joyce, wewe kwa nini unakuwa na wivu hivyo? Yaani kila kitu unataka upewe wewe, upewe wewe. Wewe mtoto wako si ameajiriwa pale kwa Joseph ili aweze kuwasaidia. Halafu sasa hivi unataka kusema nini? Kwa hiyo unataka kusema hivi vitu ambavyo Joseph anavyotaka kukupa, sijui anataka kupe kitu gani, mapesa sijui, ni majumba sijui. Wewe unatakiwa uvipokee, na wewe unaona ni haki kabisa wewe kwenda kuvipokea. Eti nikuulize Annabel, wewe ni ndugu yangu lakini ni binafsi. Haya, umepewa vitu, ulishindwa kumwambia Joseph kwamba na mimi na ndugu yangu Joyce sasa hivi anaonekana maisha yake ni magumu. Ulishindwa kusema hivyo, ukaendelea tu ukasema sawa, nafurahi tena, ukacheka meno mpaka ya sikukuu. Yaani Joyce, ningejua ni hiki kitu ambacho umeniitia ndo hiki, kweli nisingenyanyua mguu wangu kutoka nyumbani nikauleta hapa. Unajua umenipotezea muda eh? Ni wivu tu, ni wivu. Usione mtu amepewa kitu chochote, wewe ni wivu, ni kufikiria kwamba huyu mtu astahili nani. Wewe unafikiri Joseph angejua mimi sistahili angenipa? Hmm? Joyce, wewe umepewa vitu vingapi na Joseph? Mimi nilishawahi kulalamika ama nikaenda nikampigia kelele? Nilijua ni vya kwake na sio lazima aweze kunipatia mimi hata kama ni dada yake. Wacha unafiki, usije kwa sababu gani? Si unajua kitu ambacho umekifanya wewe. Woi, wacha niondoke zangu. Wewe endelea kupiga kelele, piga kelele mpaka uchoke. Ukimaliza ingia huko ndani, nenda kalale.
Manake dada yangu, naona wivu utakupasua na utakufa hata kabla ya siku zako. Amina, leo umeamua kutoka huko mjini ulipokaa miaka yote hiyo, ukaamua kuja kijijini. Lazima kuna kitu ambacho kitakuwa kimekuleta, maanake sijawahi kukuona mdogo wangu hata siku moja, na mara ya mwisho ulinifukuza nyumbani kwako. Hebu niambie leo ni nini kimekuleta? Kwa sababu hii sio kawaida. Yaani hata mizimu ya baba zetu huko iliko inashangaa, inajiuliza ni nini kimetokea. Rehema, leo mimi nashangaa sana.
Hebu nisikilize nikwambie Rehema, ni kweli mimi nimekuwa ni mjeuri, nimekuwa naongea maneno mengi, wakati mwingine nagombana huku na kule, sikutaka kukuona. Unajua ukiwa unajitafuta ni lazima ujikane, na ili uweze kujikana vizuri ni lazima ukae mbali na watu mpaka pale utakapojipata. Katika hiyo njia ya kujitafuta, najua nilikosea, nilikuwa siheshimu mtu yoyote, nilikuwa simwelewi mtu yoyote, na wakati mwingine nilipopata maisha niliona kabisa nyinyi ni takataka, lakini leo nimerudi tuweze kuwa tena kitu kimoja.
Mimi ninachotaka kujua, yaani ni kitu gani ambacho kimekufanya mpaka ukawa mpole namna hii? Usije ukakuta umekuja kuniua, kwa sababu sikuamini hata kidogo, Amina, kwa jinsi ulivyokuwa na roho ya kikatili. Eti leo umerudi tu unataka tuwe kitu kimoja. Hebu niambie, kama umeua huko mjini ama unatafutwa na polisi, wewe sema, mimi nitajua namna gani ya kuweza kukusaidia. Lakini kuanza kuniambia sijui tuwe kitu kimoja, hujanieleza kitu kinachoeleweka, hapo itakuwa ni ngumu, tena ngumu sana.
Hebu nisikilize ndugu yangu, huko mjini sijaua mtu wala sidaiwi na mtu yoyote, lakini niseme nimekaa huko kwa kweli maisha yangu sasa hivi ni tofauti. Kumbuka kuna kale kaduka nilipatiwa, na sitaki kumwongelea sana, lakini nilipatiwa na Sara mke wa Dorian pamoja na wifi yake Chantel. Kile kiduka kimekuwa kikinizalishia matunda. Nikaona kwa nini unakaa huko kijijini, usije tuweze kupambania kile kiduka, tuweze kufungua na sisi kuweza kufika mbali. Ni hivyo tu dada yangu.
Chantel, nilikuwa nataka uweze kunisaidia Chantel. Unajua kwa kweli nilikukosea. Kuna vitu ambavyo nilikuwa nafanya, kwa kweli sikustahili kuvifanya, lakini kwa sababu nilikuwa na akili ya kipumbavu, nilikuwa naona kama nakukomoa. Ndivyo ambavyo vimenipelekea leo mpaka niko hapa. Chantel, kiukweli hakuna kitu chochote kibaya mimi nilikuwa nataka kumfanya yule mtoto, lakini mama yake ndo alikuwa na mipango yote. Kuna watu wenye pesa ambao walitaka kumuuza ule mtoto ili aweze kupata chochote kitu. Mimi nachokiomba kutoka kwako ni msamaha, niweze kutoka hapa na kuendelea na maisha yangu.
Hebu nisikilize vizuri Oscar. Sio kwamba sitaki utoke hapa. Hata ukitoka hapa mimi hainihusu. Na kama ni kukusamehe, nilishakusamehe kitambo. Sijui kwa nini kila wakati unarudia kuniomba msamaha. Umebaki katika sheria. Najua unatumikia kifungo chako. Kwa hiyo mimi naona ni vyema ukatumikia kifungo chako, ukamaliza salama. Mimi kama ni maswala kukusamehe nimeshakusamehe, lakini unajua tuwezi kuwa marafiki. Siwezi kuwa nakuja huku kuja kukusalimia kila wakati, wala siwezi kukuonyesha eti kwamba nilishakusamehe, lakini nilishakwambia.
Chantel, nakuelewa kwamba hatuwezi kuwa marafiki, lakini unaweza ukawa unanitupia jicho la hapa na pale, huku ni kugumu. Wakati mwingine unatamani umuone mtu ambaye atakupa matumaini. Chantel, na unajua namna gani ambavyo mimi kwa kweli unapozungumza na mimi napata tumaini jipya. Chantel, nikwambie tu ukweli, mimi sina mtu yoyote hapa ambaye anaweza kunitizama. Unajua ndugu zangu wako mikoani na uwezo wao ni mdogo, kwa kweli hawawezi kuja hapa, lakini kama kweli umenisamehe, basi utakuwa unakuja kuniangalia hata mara chache, wakitoa muda wa kuja kuangalia wafungwa.
Oscar, hicho kitu kwangu hakitowezekana. Nimekusamehe kutoka ndani ya moyo wangu. Nimekusamehe kabisa. Unaweza kuendelea na maisha yako kwa amani. Hakuna mtu ambaye anahangaika na wewe. Wewe hakikisha umemaliza kifungo chako. Ukishamaliza kifungo chako, basi utarudi ama utaenda huko unakotaka kwenda. Lakini kusema mimi nije nikusalimie hapa, kwa kweli hapana. Mimi ni mke wa mtu, wewe ni ex wangu. Mume wangu atakaponikuta eti nakuja kumsalimia ex wangu, unafikiri atafikiria nini? Oscar, come on. Sisi ni watu wazima, sio watoto wadogo.
Mwenzangu, naona biashara kwako inaenda vizuri. Naona kabisa wateja wanajaa, sio kwa ubaya, Lakini mimi mwenzako nafanya biashara kwa shida sana. Yaani hata hao wateja ni wa kutafuta. Wakati mwingine namwaga chakula, wakati mwingine kinabaki naleta nyumbani kinaharibika kwa sababu ya wingi ambao umebaki. Hebu niambie mwenzangu, wewe unafanyaje mpaka unaweza kuuza chakula hivyo na watu wamekuzoea namna ile? Unajua kwa kweli nilipita pale kibandani kwako, nilifarijika, nikaona labda na mimi siku moja inaweza kutokea kama hivyo.
Pole sana Irene. Biashara unajua mwanzoni inakuwepo ni ngumu, lakini hata wewe pia wakisha kuzoea, nakwambia tena, utauza, utakuwa umesahau haya yote ambayo umepitia. Irene, najua kwamba hii biashara inahitaji kwamba ili uweze kuendelea ni lazima uweze kupata wateja. Sio lazima tu kama unaona biashara pale ambapo umepaeka biashara haiendi vizuri, tafuta eneo ambalo limechangamka ili uweze kupata basi wateja. Na kama sivyo, tafuta wale wa maofisini, beba chakula peleka, paki vizuri kwenye vile vikontena alafu peleka. Mimi nadhani utapata wateja.
Kwa kweli unajua hilo la kuweka kwenye makontena na kupeleka ofisini kwenda kutafuta oda, nimelifikiria. Lakini Mimo, changamoto inakuja, naanzia wapi? Unajua mtaji niliokuwa nao bado kidogo hata unakata. Ni kweli wifi yangu alinipa mtaji, lakini huo mtaji kutokana na namna ambavyo chakula kinavyoharibika unakaribia kuisha. Sijui nitawezaje kusogeza hayo maisha. Kwa kweli naona ugumu, naona mtoto wangu shule ikiishia hapo, na mimi napambana japo kijana wangu aweze kumaliza hata hicho kidato cha nne.
Hupaswi kukata tamaa. Ngoja nikwambie, mimi nina kapesa ambapo nimekaficha, naweza nikakusaidia wakati mimi, kwa sababu pale kibandani kwangu wameshanizoea, naweza nikamwacha mtu akaendelea kuuza pale, alafu mimi na wewe tukazunguka kwenda kutafuta oda. Nakwambia tena, nikakupatia hiyo pesa, ukaongezea katika mtaji wako, ukapika, ukapaki na kupeleka huko maofisini. Nakwambia tena, kingine ukiuza ofisini, kingine ukauza hapo ulipo, basi mimi najua kwa vyovyote vile chakula kitakuwa kinaisha.
Sijui nisemeje Mimo, nakushukuru sana. Ni wanawake wachache ambao wanaweza kumsapoti mwanamke mwenzao. Kiukweli umenipa tumaini jipya.
Mwenzangu, mbona kama umepigwa na bomu? Ulikuwa unakimbizwa na nini? Eti dogodogo, nini kilikuwa kinakukimbiza mwenzangu? Eh? Umepatwa na nini wewe? Mbona mashavu mekundu? Kuna nini kimetokea? Dogodogo, umetoka hapa nyumbani sasa hivi ukiwa vizuri kabisa, mdogo wangu. Nini tena? Usije ukaniambia ni kwamba lile shangigi limeshaanza kukupiga. Dume jike lile. Huko kuparamia wanawake wakubwa au watu wazima ndiko kunako kumaliza.
Hivi dada yangu, mimi na wewe tuna tofauti gani? Kwa sababu wewe umeenda kujibebea matatizo. Yule mwanaume mlevi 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 mbwa. Eh? Mimi si bora hata huyu mwanamke ananitunza. Unajua tatizo lake tu ni kunipiga, yani ananikong'ota kishenzi. Lakini kunitunza ananitunza. Alafu tatizo lake ana wivu kupitiliza. Hataki kuniona mimi nimesimama na mwanamke yoyote yule. Anafikiri kwamba mimi hao wanawake nawataka ama nini, yani niko nao tu karibu kwa sababu sijui nawataka, sijui kitu gani. Hani hajiamini hata kidogo. Hicho tu. Lakini wewe kila wakati unakosea. Mbona mimi sikuulizi maswali?
Mimi na wewe tuna tofauti mdogo wangu. Wewe utamfananisha John na ile gubegube? Mwanamke ndugu yangu uelewi, dudu sio dudu tena dudu washa. Mwanamke anatisha kama nini? Mimi mweusi mwenzangu, lakini yule mweusi ndindindi, mweusi titi. Wanasema wenyewe. Kwa kweli black is beautiful kama wazungu wanavyosema, lakini ndugu yangu yule tititi kama giza bwana. Tena giza totoro ambalo umeme umekatika, hakuna sehemu yoyote ambayo inaonekana. Dogo dogo utakuja kuvunjwa shingo na yule mwanamke. We makofi anakuchakata kila wakati. Mdogo wangu mashavu si atachakaa.
Yaani hapo kwenye kunipiga dadangu, kwa kweli hapo kidogo mi mwenyewe nimechoka. Unajua amenipiga makofi mawili, nimesikia kama ubongo umetetemeka titi titi, ukaenda sehemu moja alafu ukarukia sehemu nyingine. Kiukweli yule mwanamke atakuja kuniumiza. Sijui nitafanya nini niweze kukaa naye mbali. Anaonekana kabisa hataki kuniacha, na nikisema sasa hivi niende na mwanamke mwingine, ananiua, ananiua dada yangu. Yaani huu msiba mkubwa na wafuata wazazi wangu.
Bwana wewe,
Kama umeshakula pesa zake, nenda katafute mahali pumzika, mdogo wangu. Hata kama una rafiki huko huko mkoani, nenda kakae siku mbili tatu. Nenda kakae kabisa. Mimi akija hapa nitaliambia, wewe huyo ndugu yangu hayupo. Kwanza umemchakaza mashavu, umemvunja kidevu, yuko hospitali mkoani huko anatibika. Halafu utaona kama atakuwa anakutafuta. Achana na wao mama watu wazima. Deti saizi zako.
Dada, saizi zangu mchezo unafikiri? Wenyewe wanataka hela ya vocha na mimi sina hela ya vocha. Mwenyewe nataka hiyo hiyo hela ya vocha. Unafahamu mchezo nini dada?